Ni siku nyingine mtazamaji, tunakutana katika mwendelezo wa vipindi vya afya ya jamii. Tangu juma lililopita tulikutana hapa katika kujadili kuhusiana na magonjwa ya ghafla kwa watoto wachanga mara baada ya kuzaliwa, na nikakuahidi tutakutana tena katika juma hili kwa ajili ya mwendelezo wa pale ambapo tulipoishia. Mimi ni Othman Suleiman, niko na daktari bingwa wa magonjwa ya watoto kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Afya, Sayansi na Tiba cha Muhimbili. Namzungumzia Dr. Augustino Masawe, niko naye katika kipindi hiki cha afya jamii. Dokta, kwanza nitaka unielekeze namna nzuri ya kumbeba mtoto mchanga, manake jamii imekuwa ina mtazamo tofauti hivi, namna gani nzuri ya kumbeba mtoto mchanga?
Aha. Sasa of course huyo sio mtoto, huyu ni mfano mtoto.
Ni mfano wa mtoto. Ndio.
Kwa kawaida wamama wengi wanapenda kushika mtoto hivi.
Ndio. Ndio.
Eh? Hivi. Yaani mtoto hata hii position ni nzuri kwa sababu gani? Kifua chake kinakuwa juu na pia namuona na pia ndio, alafu pia namuona anavyopumua vizuri ama expose amwangalie vizuri.
Na anapumua vizuri.
Hii ni position nzuri. Kwanza kwa sababu unaweza kumuona, yani unamuona ati sio mnamlaza flat kama alivyokaa. Ni vizuri kwa sababu gani? Hii position ni nzuri ya mtoto amerelax kama. Kwa hiyo hii ni position nzuri kwa mama wengi wanamshika mtoto hivi. Alafu wakati mwingine pia anaweza kama labda anataka kulala naye na nini, anamshikia hapa kifuani katikati. Hata baba unaweza kushika mtoto wako hivi katikati. Eh? Kwanza na usibonyeze mno tumbo yake, sio vizuri. Kwa hiyo anakuwa mara nyingi kama mama ni mchana, kama mtoto mdogo sana, anamweka katikati ya matiti yake. Ile inaitwa kangaroo mother care.
Ndio.
Nakaa huko. Sawa? Ndio natakiwa. Na bahati nzuri akiwa kwenye hii position, kwa mfano akiwa hivi, ni rahisi kumuona anavyopumua, ni rahisi kumuona mapafu kifua chake kinavyonyanyuka na kuingia ndani. Na pia unaweza kuona pua zake anavyopumua vizuri.
Ndio. Kwa hiyo huu ndio utaratibu mzuri.
Ni position nzuri. Ndio.
Naam. Asante dokta. Lakini pia kumekuwa na magonjwa mengi ambayo watoto wanayapata mara baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini kwenda nyumbani. Ni njia gani nzuri wazazi, familia wanatakiwa waishi na yule mtoto mchanga japo ule mwezi mmoja wa kwanza ule na kuendelea?
Mama yote ni lazima kwanza kabla hajatoka hospitali, ni muhimu mhudumu wa afya akampa ile changamoto ambazo anaweza kuzipata kama mama ambaye ananyonyesha mtoto. Kwanza, kitu cha kwanza, usafi ni kitu cha muhimu. Mama lazima amshike mtoto wake kisha kwamba ni msafi na mtoto pia ni anatunza kwenye hali ya usafi wa hali ya juu. Pili, anakwepa mtoto asipate baridi. Yaani sasa kwa njia za Kiafrika bahati nzuri wameshajifungua wanalala na watoto zao kitanda kimoja. Kwa hiyo ni nzuri sana. Hiyo inamsaidia tu sio kupata tu joto, lakini ile kupata ile mapenzi ya mama na mtoto. Na ni rahisi kumhurumia mtoto kama amekaa na kitanda kimoja na mtoto wake.
Ndio.
Na kwa hiyo hiyo ni muhimu. Ya pili ni kuhakikisha mtoto wako anaweza kunyonya. Ukiona dalili kama mtoto hawezi kunyonya, then lazima haraka hospitali. Kwa hiyo mama yote ameshajifungua, ni lazima mhudumu wa afya ahakikishe huyu mtoto anaanza kunyonya. Na tunasisitiza mama asiende nyumbani kabla hajajua namna ya kunyonyesha mtoto wake. Mara nyingi kuna hizi haraka za wahudumu wa afya, mtoto anazaliwa asubuhi saa 12 asubuhi, saa 12 jioni yuko nyumbani. Kwa kweli sio vizuri. Huyo mama kweli bado ni mapema sana kwenda nyumbani. Lazima ajifunze kunyonya, mtoto ajifunze kunyonya na umhakikishe kwamba ananyonya vizuri, anakunya, anapata na mkojo, amechangamka, ndio nampeleka nyumbani. Na bahati nzuri hata hospitali zetu hizi sasa hivi anapata na ile chanjo ya mwanzo kule kule hospitali.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo ni muhimu mama pia ajue kabla hajaenda nyumbani. Kama hajafanywa aulize.
Mbona mtoto wangu anyonyi?
Hapo kwenye kunyonya hapo, mtoto akinyonya wakati fulani anatakiwa pia acheue. Na kuna namna inatajwa, lazima mtoto umweke hivi apate kucheua. Ile ina umuhimu gani na kuna madhara gani?
Hapana, mtoto sio lazima acheue, sio lazima.
Sio lazima.
Manake ile ni tabia imejengeka kwa jamii kwamba mtoto lazima acheue. Mtoto akimeza hewa lazima ataijamba tu huku chini. Kwa hiyo sio lazima aitoe kwa juu. Kwa hiyo akicheua sio, lakini kuna mama anahangaika mpaka anatapika maziwa yote aliyompa, anamweka hapa juu. Kwa hiyo mtoto anakuwa sio vizuri. Natakiwa mshike tu position kama hii, mwenyewe akipata shida atatoa ile hewa kwa kujamba. Hiyo sio muhimu sana. Yaani kuna desturi ya makabila yote duniani wanaweka mtoto kifuani hivi, alafu anamzunguka mpaka matoa maziwa yote. Sio lazima. Kwa hiyo nafikiri cha nani inategemea mtoto na mtoto kwa kweli. Alafu sio hivyo tu, kama nilivyosema, ile unyonyeshaji wa mtoto mtoto akiweka vizuri kwenye ziwa la mama, Kuna namna ya kumweka mtoto kwenye ziwa la mama ili aweze kunyonya hewa kidogo kuliko anavyotakiwa. Unajua shida mtoto anapata hewa nyingi tumboni ni kwa vile anaacha analia ovyo, alafu anyonye vizuri. Kwa hiyo kuna namna ya kumweka kwenye ziwa la mama ili asiweze kufuta hewa nyingi. Na hiyo wataalamu wa lactation kama mimi tunajua namna kueleza namna kufanya hii kitu. Kwa hiyo ni vizuri mama kabla hajaenda nyumbani afundishwe namna ya kuweka mtoto vizuri kwenye ziwa lake. Na akimweka vizuri kwenye ziwa lake pia mtoto huyo atanyonya maziwa bila matatizo, na mama hatapata shida ya kunyonyesha mtoto na hatakosa maziwa kumpa mtoto wake. Kwa ile position ya kunyonyesha na hii attachment yake ni muhimu kwa mtoto. Na mama yote lazima ajifunze. Hata kama amezaa mara tatu, kila mtoto ni mgeni kwa mama. Kwa lazima ajifunze, akishaelewa ndio unaruhusu aende nyumbani.
Sawa sawa. Kuna tatizo jingine la mtoto kukatika kitovu. Kuna baadhi ya watoto wanapata tabu hivi na wakati mwingine mpaka kitovu kinakuwa kikubwa. Hii inasababishwa na nini?
Kitovu kawaida, ile ni kodi ambayo bia attach kwa mtoto huwa kinakatika. Ile stamp yake inakatika wengi ile wiki ya kwanza. Na ndio maana tunawashauri wakina mama kisha katika usiweke chochote pale. Maanake kitovu ni sehemu kubwa ya asili ya kupata maambukizo kwenda kwa mtoto. Kwa kile kitovu kinatunzwa kama lulu. Huwa tunasema usikishike. Usiweke chochote juu yake. Kikae hivyo hivyo mpaka kikatike. Na kisha katika unakuwa kiko very clean. Na ukiona kinatoa damu, kinatoa harufu mbaya, haraka kwa hospitali. Maana kuna tatizo pale. Lakini mara nyingi watoto wengi huwa kinapona vizuri, huwa kituni kama wengine wanasema eti kimekatwa vibaya sijui nini, lakini kitovu kutoka nje inaitwa umbilical hernia. Kati ya watoto 1000 wanazaliwa hapa Tanzania, mmoja anakuwa nayo. Na bahati nzuri hii umbilical hernia ambayo inatuna ile wewe inafunga yenyewe. Wengi by the time unakuwa miaka 3 au 5 imeshafunga. Kwa hiyo unaja kuwa na wasiwasi.
Tuzungumzie sasa katika swala zima la unyonyeshaji. Daktari, wewe unashauri mama amnyonyeshe mtoto wake maziwa yake tu kwa kipindi cha miezi 6 bila kumpa na kitu kingine chochote.
Ndio.
Lakini mimi niliwahi kushuhudia wakati fulani mtoto analia sana hospitali hiyo, analia sana sana sana, akinyonyeshwa haachi kunyonya. Lakini alitokea mhudumu wa afya akamshauri yule mama, hebu mpe vijimaji kidogo. Akapewa vijimaji yule mtoto akaacha kulia, na yuko chini ya miezi 6.
Oh. Oh.
Hapa pakoje hapa? Maji yale aliyopewa mtoto alimfanya akanyamaza kulia.
Hapana, nafikiri labda sijui, lakini mara nyingi mtoto yote whether ni premature au ni full term, akishanywa maziwa ya mamake anatulia. Hata ukiingia kwenye wodi za watoto wachanga kama Muhimbili, baada ya kina mama kunyonyesha, chumba kinatulia tuli. Lakini the moment anasikia njaa, hata wale wachanga wale wanapiga kelele kweli kweli, na kwa muziki wa ajabu huko ndani. Kwa hiyo nafikiri watu wajue hiyo kwamba mtoto akishanyonya vizuri, akishashiba, asikii njaa mpaka ile tamu ya kupata mlo mwingine uje. Na ndio maana mama anasisitizwa kwamba maziwa kwako yanamtosha mtoto, uhitaji mengine. Na mhudumu wa afya ahakikishe anaimba huo wimbo, kwa sababu maziwa mama yako mengi mno. Miezi 6 ya mwanzo mama anatoa lita 1 na hata zaidi kwa siku, na mtoto hawezi kumaliza. Kwa hiyo ni kile kitendo cha kunyonyesha mara kwa mara Na mama kula vizuri na kujiamini kwamba nina maziwa ya kutosha. Ile ni sababu tosha mtoto kupata maziwa ya kutosha. Na pia kuna viashiria ambavyo vinaweza kutokea mtoto akashindwa kunyonya maziwa. Kwanza, jinsi mama anavyoweka mtoto kwenye ziwa lake ni muhimu, ajifunze namna ya kunyonyesha mtoto. Pili, jinsi anaweka ile chuchu mdomoni kwa mtoto na position ya mtoto anaponyonya. Akishajifunza hii inakuwa poa. Lakini akimweka vibaya, mtoto anaweza kuchana chuchu yake mpaka katika. Alafu chuchu kishaumia, mama hawezi kunyonyesha. Na unapompa vitu kama maji maji, ni hatari kumpa uchafu tumboni kwa mtoto wako kwanza kuharisha. Na akiwa maji mtoto wa siku 2 anaharisha. Na ndio maana tuko very strict. Mtoto haruhusiwi kupata anything else except maziwa mama. Hata kama amefanywa caesar. Kwa sababu yale maziwa ya mama yanamtosha mtoto. Ile siku za kwanza anapata matone matone kama wazo wanatolewa full term. Lakini wale wanazaliwa premature wanapata maziwa ya kutosha immediately. Kwa hiyo hamna haja kuwa na wasiwasi. Kwa maziwa ya mama bado yapo, ni muhimu. Unless kuna watoto ambao labda mama anaumwa sana, kwa mfano labda mama yuko labda amepoteza fahamu baada ya kifafa cha mimba, hawezi kunyonyesha. Yule anaweza kupata maziwa mbadala ya nani ya mama mwingine ambaye anaweza kuomba akadolate maziwa akampa mtoto.
Sawa.
Lakini kwa kweli ni watoto wachache sana wanakosa maziwa kutoka kwa mama. Na pia mama lazima ajifunze kwamba mimi ndio una uwezo wa kumlisha mtoto wangu. Na yale matatizo ambayo yanatokea kwa mama ili maziwa yazitoke, ni muhimu pia wahudumu afya na jamii pia ikachambua. Kwa mfano, mama akiwa anaumwa na ziwa lake linauma, hawezi kunyonyesha vizuri. Hiyo ni sababu tosha mtoto kushindwa kupata maziwa. Pili, mama anaumwa ugonjwa wote ule, kama labda ametoka damu nyingi na nini, inaweza kuzuia. Au mama ana raha, ana stress ya aina fulani, psychological, physiological, zote hizi, yani kama kuna tension huko nyumbani, maziwa hawezi kutoka. Kwa sababu mama ambaye ashajifungua atunzwe kweli kweli kama lulu ile miezi ya mwanzo, kwa sababu ile kuwa na afya nzuri sio mwili tu, hata kiakili. Lazima mama apumzike ya kutosha, awe na support ya kutosha. Na ndio maana mama ambaye anajifungua anahitaji sana support, not only kwa kutoka kwa mama yake, hata kwa jamii, ili aweze kunyonyesha mtoto wake vizuri.
Dokta, inasemekana kwamba maziwa ya mama anatakiwa mnyonyeshe mtoto wake kwa muda mrefu kidogo, ikiaminika maziwa yale ya mwanzoni hayana virutubisho, kwa lazima mnyonyeshe muda mrefu ili apatikane yale ya ndani zaidi ambayo yana virutubisho. Hili lina ukweli kiasi gani?
Ni hivi kwenye process ya lactation ya mtoto, mama anapotoa yale maziwa yale mwanzoni, anapoanza kunyonyesha mtoto yale yana mtoto anapoanza kunyonya, is a process. Yale mwanzoni yanaitwa foremilk, yana sukari nyingi zaidi na protein nyingi zaidi. Yale ya mwisho mwisho yanatoka kati waziwa karibu na empty, yana mafuta mengi zaidi. Kwa hiyo mama anashauriwa anyonye mpaka yale maziwa ya mwisho yatoke, kwa sababu anapata vitu vyote. Akipata ile ya mwanzoni mwanzoni tu sio mzuri, nataka na ile ya mwisho anyonye pia. Kwa hiyo ni muda, anakaa muda mrefu kwenye ziwa la mama. Yaani dakika 5 tu haitatosha. Wengi hata nusu saa mpaka dakika 40 ananyonyesha tu mtoto wake.
Haya, ananyonyesha. Dokta, kuna vitu viwili hapa. Inawezekana mama akawa na saratani ya titi, anaweza akaendelea kunyonyesha mtoto wake, lakini vipi kama mama anaweza akamnyonyesha mtoto mpaka akapata kama kidonda hivi katika ile eneo lake la chuchu, anaweza akamnyonyesha mtoto katika hali hiyo?
Sasa kuna matatizo ambayo mama akiwa na ugonjwa ya matiti yake, sio rahisi kunyonyesha mtoto, kama alivyosema saratani. Kwa kweli sio vyema. Na kama mama bahati mbaya chuchu zake zimechanika, na kama nilivyosema pale mwanzoni, chuchu mama inachanika kwa sababu gani? Unajua zile fizi za mtoto ni very powerful, ziko kama kisu. Kwa hiyo anaponyonya mtoto usipomweka vizuri, na ile nipo ya mama iko very sensitive. Kwa hiyo mtoto anaponyonya lazima anyonye ile ziwa inaita areola, anyonye ile areola. Asiponyonya ile, nataka mtu anaponyonya chuchu ama ning'inie mdomoni kwa mtoto, ikaa kule ndani kabisa. Akinyonya chuchu kwanza atapata maziwa, na athari zake pia atamchana. Na kisha mchana ile chuchu ikishapata mchano ule, mama anaumwa sana.
Mikwaruzo, ndio.
Kwa hiyo ile tayari ni sababu tosha hiyo kushindwa kunyonyesha. Na ziwa litavimba, atapata mpaka na majipu. Kwa hiyo unatakiwa Mama ajifunze hii njia sahihi ya kunyonyesha mtoto, na mhudumu wa afya hata yule msaidizi wake nyumbani ahakikishe kwamba amemsaidia mama aweze kunyonyesha ziwa vizuri. Na dawa nzuri ya kutibu chuchu iliyochanika ni kumweka mtoto chuchu vizuri mdomoni kwake, ili chuchu ikishaingia kule mdomoni mama hawezi kusikia maumivu, na baada ya muda mfupi ile mpasuko uliochanika ule unaisha wenyewe. Ndio.
Kuna baadhi ya familia huwa wanawapa watoto vidude kama mfano wa chuchu hivi, mtoto akiwa analia anaekewa tu hivi mdomoni.
Ndio. Ndio.
Vile ni hatari kiasi gani kwenye afya ya mtoto?
In fact hata kwenye guidelines za Tanzania za unyonyeshaji, chuchu bandia ni marufuku. Haruhusiwi kumpa mtoto chuchu bandia. Zile kwanza zina tabia kuleta nini? Mtoto kunyonya hewa nyingi, tumbo kunajaa hewa, na pia inaharibu pia nani ufizi wake mtoto. Na pia ina false feeling kwamba mtoto yuko okay. Mtoto kama anahitaji kubembelezwa, mama yake aongee naye, sio kumpa chuchu bandia. Hiyo sio kitu kizuri.
Hairuhusiwi. Mtoto anapobadilisha hatua, mathalan akianza kukaa, akianza kutambaa, akianza kuota meno, inatajwa pia huwa anabadilika kiafya, anaharisha, anapata homa. Kuna uhusiano gani?
Hapana, nafikiri katika jamii kuna elimu ambayo huwa inasambazwa ambayo wakati mwingine sio sahihi. Kwanza, meno haileti kuharisha. Meno yanapoota yanaota, meno yanatokea meno, sio yanaleta kuharisha. Inatokea bahati mbaya wakati ule mtoto anapoanza kuota meno, ndio wakati wa mtoto anajua kuweka vitu mdomoni, anachukua hiki anaweka mdomoni, karatasi anaweka mdomoni, kila kitu anaweka mdomoni. Kwa hiyo result iko at risk kupiki uchafu. Kwa ndio maana mtoto akishaanza kufanya namna hiyo, ile miezi 6 ile, mama awe very mwangalifu mtoto anamweka wapi na anashika nini. Manake ni tayari mtoto ni rahisi kuchota kitu na kumpa mdomoni. Na sio hivyo tu, ndio wakati pia wakina mama wanapoanza kulikiza mtoto, wanampa kitu mdomoni kama uji au kitu kingine, Lakini kile chombo unachotumia kumpa mtoto kiwe na usafi wa hali ya juu. Manake ndio maana watoto wanaharisha, Ni uchafu unaingia mdomoni. Nakumbuka hata miaka mingi ya iliyopita tulipoanza kampeni ya watoto chini ya miezi 6 kunyonyesha, watoto wengi wafanyakazi walikuwa wanakunywa hizi chupa za maziwa. Alafu watoto wanaharisha sana. Tulipoanza kampeni exclusive breastfeeding, watoto wengi waliacha kuharisha. Kwa hiyo kitu cha msingi mama ajue kwamba ziwa lake ndio dawa kubwa ya kuzuia kuharisha. Na hygiene ya hali ya juu unapoanza kuligiza mtoto. Kufanya hivyo mtoto yeye hawezi kuharisha. Kwa hiyo sio meno. Hiyo lazima jamii ya achana na hii.
Sawa. Kwa hiyo hata ile mtoto kukaa na kuharisha, kupata homa, hakuna uhusiano wowote.
Ndio. Haina uhusiano. Lazima ugundue kwamba mtoto yote akishaanza kuwa na exposure ya vitu vingine, kama watoto wengine wanacheza naye na watu wengine wanamshika mtoto. Ndio maana unaposhika mtoto hata kama ni baba, uhakikishe umenawa mikono yako. Na ndio maana kwa ile corona campaign, unaona watoto wengi walikuwa harishi na kila mtu alikuwa kila saa na mikono yake misafi. Yaani sasa siku hizi sijui watu wamefanyaje, lakini ukweli ni kwamba wakati wa corona watoto wengi waliacha kuharisha. Kwa sababu gani? Watu wanakuwa wasafi hali ya juu.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo nafikiri ile hygiene ya kunawa tu mikono unaposhika mtoto, hata kama ni bibi amekuja au babu, anaye kwanza mikono ndio ashike mtoto mchanga.
Sawa sawa.
Maana kuna hatari ya kumwambukiza mtoto. Ndio.
Tuangalie sasa kwa mzazi ambaye ni mfanyakazi. Anapewa likizo ya kazini ile maternity leave miezi 3. Kwa ile miezi 3 mingine, kwa maana ili ifike miezi 6, anatakiwa aendelee kumnyonyesha mtoto.
Yes.
Ile hali ya mama kukamua maziwa yake na kumnyonyesha mtoto akiwepo kazini, ile inatakiwa ina utaratibu upi?
Sasa ndio maana kwa mfano swali lako nzuri kweli, kwa sababu kuna aina mbili za wake na mama. Kuna wale ambao wanazaa watoto njiti. Kwa mfano amejifungua mtoto labda miezi 7, wiki 28. Bado wiki 12 ndio angejifungua. Sasa wiki 12 tayari maternity leave na karibu inaisha, sio?
Ndio.
Kwa hiyo na huku bado yuko na yule mtoto mchanga. Kwa hiyo likizo haimtoshi. Kwa ndio maana tumefanya kampeni sana. Nafikiri nilipata bahati ya kuwa na Doris Mollel kushauri wabunge waanze kampeni ya kuongeza maternity leave ya wakina mama.
Ili nini wapate maternity leave ya kutosha kuhudumia mtoto, whether ni mzaliwa njiti au yule ambaye amezaliwa full term. Ile inasaidia sana nini mtoto kupata maziwa kila wakati. Wale watoto mama ambao aende kwenye official duties, then ni vizuri uendelee kumnyonyesha mtoto wako kila wakati. Wale ambao mama labda anaenda kazini, unaweza kukamua maziwa ukamwachia mtoto na akanyonyesha kwa kikombe akiwa nyumbani. Na maziwa mama yanaweza kukaa, kwa mfano ukikamua asubuhi, anakaa masaa 8 hapa Dar es Salaam, hajaganda, yako hivi hivi kama ulivyokamua asubuhi. Na pia sehemu zao zenye baridi kama Njombe, Kilimanjaro, kule Arusha, nakaa hata masaa 10 hayagandi, yanakaa hivyo hivyo. Kwa hiyo ni wamama hawajui hiyo kitu. Pia kama una fridge nyumbani, unaweza kustoa maziwa yako kwenye fridge. Kuna wamama wengi sana wana mfano wa kuonyesha jamii. Unaona mainjinia, madaktari wanakamua maziwa wanaacha nyumbani kwenye fridge.
Ndio.
Anajua kwamba tarehe fulani haya maziwa yanaweza kutumika kumpa mtoto. Kwa hiyo hiyo ipo tayari kwenye jamii.
Sawa.
Bahati mbaya wamama wengi bado hawajahamasika kwenye hii. Inatakiwa kampeni maalum kama wenye watu wa TV kuweza kusambaza hii message kwamba it can be done.
Kwa mtoto ambaye amevuka sasa miezi 6, kwamba anashauriwa kuongezewa vyakula vingine, ratiba yake inakuwaje?
Ndio.
Sisi tumezoea mtu kula asubuhi, mchana na jioni. Kwa huyu mtoto sasa ambaye kavuka miezi 6, ratiba yake ya kukula inatakiwa iweje? Ni hivi hivi asubuhi, mchana, jioni au yenyewe inazidi?
Hapana, kwanza mtoto kumlikiza wanaanza kidogo kidogo. Mtoto mdogo anaanza kulishwa labda asubuhi na jioni. Na kidogo kutegemea na anapenda kiasi gani. Na hakuna kipimo maalum. Ni mtoto na mtoto na uzito wake, na mama anajaribu kumpa nini ule uji kwa kutumia kijiko. Alafu sio chupa. Kuna wengine wana tabia ya kutoboa ile chupa ya plastiki, unakata ile chuchu inakuwa kubwa. Hapana, mpe kwa kijiko. Unampa taratibu ile volume yake anahitaji. Kwa hiyo ile volume inatembea na uzito wa mtoto, na pia mtoto pia anapendaje kula. Kwa hiyo mara nyingi unaanza asubuhi na jioni, akishazoea unaongeza ile mili labda asubuhi saa 6 na jioni. Inategemea mtoto anavyokuwa sasa. Kwa hiyo na hizo guidelines zipo na wahudumu wa afya wanajua.
Ndio.
Kwa hiyo mama anaja kufikiria nitampaje, lakini ukiuliza utapata majibu, na kuna makabrasha mengi tu ya kuweza kusoma na mama kujua atamlisha mara ngapi kwa siku kutegemea na umri wa mtoto na uzito wake.
Sawa. Na uzito wake. Sawa.
Ndio.
Mwisho kabisa dokta, ushauri wako kwa jamii ni upi ili kuhakikisha watoto hawa wanalelewa katika misingi iliyokuwa bora kiafya, lakini kuepukana na zile changamoto mbalimbali za kuharibu zile afya zao? Unawaambia nini sasa wazazi, hususan wale wenye watoto wachanga?
Kitu cha kwanza, mama ambaye ameshatunga mimba lazima ajue kwamba baadaye atajifungua mtoto, na uhakikishe umejifungulia ndani ya hospitali ili upate ile huduma ambayo ni mzuri kwako. Pia sisi wahudumu wa afya tuendelee kuwahudumia kina mama, kuwaeleza umuhimu wa kunyonyesha mtoto wake, na kama pia tumpe na dalili ambazo zinaashiria matatizo ya mtoto akizaliwa. Na pia during the wakati wa kujifungua mtoto, sisi wahudumu wa afya tuhakikishe mama anajifungua vizuri. Afya ya mama ni muhimu, mama pia awe salama na mtoto awe salama. Kwa hiyo mtoto anapotoka, kama yale matatizo ambayo tujaorodhesha pale mwanzoni, tunaanza kuyatibu haraka ili mtoto nini akaendelea kuishi vizuri baada ya kutoka hospitali. Na wale ambao watoto ambao hataugua anapozaliwa, then kitu cha muhimu cha kwanza kabisa, mama ajue umuhimu wa ziwa lake, yani kumnyonyesha mtoto maziwa ya kwake. Maana ndio lifeline ya huyu mtoto. Na ni sio maziwa bandia. Hiyo ni marufuku kwa sababu kabisa. Pili, kama nilivyosema, mama ajifunze kuangalia zile dalili ambazo ni hatari kwa mtoto wake ili amhudumie mapema, asije akamfie nyumbani au akaja akazidiwa mno hospitali hata kafariki.
Sawa.
Yeah.
Nakushukuru sana Dr. Agustino Masawe, mtazamaji wa kipindi cha Afya Jamii. Huyu ni daktari bingwa magonjwa ya watoto hospitali ya Taifa Muhimbili, lakini pia ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Tiba hapa Muhimbili, Dr. Agustino Masawe. Leo tulikuwa katika sehemu ya pili ya yale magonjwa ya ghafla ambayo wanayapata watoto wachanga mara tu baada ya kuzaliwa. Lakini kikubwa hapa daktari ameeleza ni vizuri mtoto akanyonyeshwa maziwa ya mama kwa kipindi cha miezi yote 6 ya mwanzoni.
Baada ya kuzaliwa. Lakini baada ya hapo unaweza ukampa vyakula vingine kwa uchache tu kwa mujibu vile mtoto ambavyo atakuwa anakuwa anahitaji. Lakini zaidi ameeleza maziwa bandia ni marufuku kwa mtoto, labda kwa ushauri wa daktari.